Katika kitabu kile cha Desire of Ages page 456 na kitabu cha SDA Bible Commentary volume ya 7 fourth paragraph 456 the same, utakwenda kusoma dondoo ya muhimu sana hapo ambayo inasema hivi: humanity and godness is connected by the rope which can't be broken. Yaani Yesu alipokuwa anafanywa sherehe pale juu na Mungu anamtambulisha, alikuwa na ubinadamu 100% wote, na huo ubinadamu umeunganishwa na uungu. Huo ubinadamu umeunganishwa na uungu kwa kamba ambayo haiwezi kuvunjika au kukatika, cannot be broken. Kasome hiyo dondoo, utaifurahia sana. Alafu anasema huyu Yesu wetu, Jesus will retain his human nature forever. Yaani milele atakuwa na ule ubinadamu wake, tutamuona kama mwanadamu, lakini ni Mungu kwetu forever. Alafu sentensi ya mwisho pale chini imenifurahisha, inasema hivi: God Father adopted human nature in the person of his Son and has carried the same into the highest heaven. Yaani Mungu Baba na yeye alikuadopt ni kufanyaje kwa Kiswahili kizuri? Kuadopt ni kufanyaje? Kuasili. Mind you, Yesu ana ubinadamu umeunganika na uungu kwa kamba ambayo haiwezi kukatika. Halafu atakuwa na ubinadamu milele. Halafu Baba alipomuona akiangalia namna alivyodhihirisha upendo kwa mwanadamu na kumwokoa milele, Baba naye akaadopti human nature in the person of his Son Jesus Christ. Anasema Mungu Baba na yeye ameuchukua ule ubinadamu umekuwa wa kwake kupitia mwana wake Yesu Kristo. Ndio maana alifanya jambo hili kubwa sana. Mind you, listen. God permitted his son. Hiyo hiyo page. God permitted his son to come a helpless baby, subject to the weakness of humanity. Alimruhusu mwanawe aje hapa kama mtoto asiyekuwa na msaada. Halafu akamweka katika wanadamu ambao ni dhaifu, ule udhaifu wa kibinadamu. Yeye hakuwa nao, of course alikuwa ni mwanadamu, lakini ashiriki yale madhaifu ya kibinadamu kama kutaka kula, kuona njaa na vitu kama hivyo. He permitted him to meet life peril. Akamruhusu akumbane na changamoto za kibinadamu, in common with every human soul to fight a battle as every child of humanity must fight. Apambane kama mwanadamu yoyote anapopambana. Sikiliza sentensi ya mwisho. He gave him to us at the risk of failure and at the risk of eternal loss. Kaipitie dondoo kwa maombi mengi. Yaani Yesu alimtoa mwanawe wa pekee at the risk of failure, kwamba hata kama akifeli, pote ya pote mwanadamu apate kuokolewa, pote ya pote. Alafu at the risk of eternal loss. Anasema hata nikimpoteza milele asiwepo milele, at the risk of eternal loss, nataka tu mwanadamu aokolewe apate uzima wa milele. Kwa lugha rahisi hii, Yesu ni nafsi katika Utatu Mtakatifu, Mungu Mwana, nafsi ya pili. Na nafsi hii ya pili haikamiliki bila ubinadamu. Narudia, haikamiliki bila ubinadamu. Kama Yesu angalitenda dhambi, at the risk of failure, kama angalitenda dhambi, I want to tell you, hiyo nafsi isingalikuwepo. Pangekuwa tuna Mungu Baba na Mungu Roho Mtakatifu. Maana nafsi ya Mungu Mwana inakamilika na ubinadamu wa Yesu. Ndio Mungu anasema pote ya pote, hata hii nafsi ikipotea, nimpate mwanadamu mahali fulani, nikupate wewe, nikupate wewe. Ni upendo mkubwa kiasi gani? Ndio nitaka kukwambia hata sasa Bado haujatoa. Umeona Mungu anachokifanya? Alikuwa tayari ampoteze Yesu milele kwa ajili yako, at the risk of failure and eternal loss. Wacha apotee pote pote, nimpate mwanadamu. Millions of money ulizotoa mwaka jana, I want to tell you, bado haujafikia kiwango cha kutoa. Mungu anataka kufanya zaidi. Anataka kufanya zaidi kwa ajili ya kazi yake. Anataka kufanya zaidi. Endelea kufanya maombi na kwenda kuomba sasa. Huyu Yesu amechukua nature ya ubinadamu milele, haitabadilika, na tunamuona kama mwanadamu. Hii inatuambia nini? Inatuambia hivi, watu wa Mungu, ikiwa Yesu ni nafsi katika uungu na ana portion ya ubinadamu, atakuwa nayo milele. Ndani yake, ndani ya uungu pia kuna portion ya ubinadamu. Nisikilize kwa makini sana napokwenda kumaliza point ya muhimu. Ikiwa Yesu ni nafsi katika uungu, sikiliza, ana portion ya ubinadamu pia. Ndani yake, ndani ya uungu pia kuna portion ya ubinadamu. Yaani Yesu aliye na ubinadamu wetu, si yupo kwenye uungu, naye yupo kwenye uungu. Maana yake, tafsiri yake inataka kutuambia kwamba hata ubinadamu una portion katika uungu kupitia Kristo Yesu. Utaelewa tu. Ya pili nasema hivi, kwa vile Yesu ni nafsi ya pili katika Utatu Mtakatifu, then na kwa vile ndani yake kuna ubinadamu, basi ndani ya Utatu Mtakatifu pia kuna nafsi ya ubinadamu iliyo katika Kristo Yesu. Yaani watu wa Mungu, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Huyu Mungu Mwana ana nafsi yetu, ana ubinadamu. Manake ana uwewe na umimi ndani yake. Ndio manake wewe na mimi ndio ubinadamu wenyewe, lakini wa Yesu Kristo haukutenda dhambi. Narudia tena, Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Huyu Mwana ana ubinadamu, ana umimi, ana uwewe, na yeye yuko katika nafsi tatu. Ndani yake kuna portion ya ubinadamu. Mungu anataka tuambie nini kuhusiana na kutupenda hivyo? Anasema hivi, kama Kristo Yesu yuko katika nafsi tatu na ana ubinadamu, ana uwewe, ana umimi, hata wewe una portion katika Utatu Mtakatifu. Na ukibisha umemkataa Yesu, umekataa ubinadamu wake. Unajua hii ndio neema kubwa kuliko neema zote tunazozijua. Sikiliza, kwa vile Yesu anashare utukufu mmoja na Baba, na Yesu ana nafsi, ana ubinadamu, then ubinadamu umepewa nafasi katika Kristo Yesu kushare the same glory. Yaani utukufu wa Baba ndio utukufu wa Yesu Kristo. Huyu Yesu Kristo anayeshare utukufu na Baba ana ubinadamu ndani yake, ana portion ya ubinadamu ndani yake, ana umimi, ana uwewe ndani yake. Maana yake ni kwamba that glory which comes from God also comes to Jesus. Ukija kwa Yesu Kristo, ndani yake ana ubinadamu, ule utukufu unakuwa wetu pia, mimi na wewe. You get the point? Unapata point hiyo? Ya mwisho, kama vile Yesu anashare katika kiti cha enzi, anashare kiti kimoja cha enzi na Baba, then ubinadamu nao umepewa heshima kushare kiti cha enzi pamoja na Baba. Yaani Yesu anaketi kwenye kiti cha enzi na ana portion ya ubinadamu ndani yake. Maana yake ni kwamba ametuchukua na sie tuko pale kwenye kiti cha enzi kupitia Kristo Yesu. Timotheo wa kwanza sura ya 3:16 fungu kuu anasema huyu Mungu akaishi, akahubiriwa mbele za wanadamu, alafu akapaa kwenda mbinguni. Waefeso 3 fungu la 6 utasoma wakati wako, anasema Yesu akatuchukua pamoja naye, akatuketisha katika mbingu pamoja naye. Waefeso 3:6, akatuketisha Kiti kile cha enzi. Anapokaa, maana ni kwamba anataka na mwanadamu naye apate hiyo heshima. Napomaliza na maana hii, mamlaka aliyonayo Yesu inatakiwa iwe mamlaka iliyo ndani yako pia. Ndio maana yake. Uwezo alionao Yesu, kama yeye aliunganishwa na Baba wakawa kitu kimoja. Roho Nabii anasema mwanadamu naye akimtafuta Mungu kwa bidii anaunganishwa na mbingu yote, wanakuwa connected, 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 connected. Anachopata Yesu mwanadamu pia anapata. Nguvu alizonazo Yesu na ziwe nguvu zako katika jina la Yesu aliye hai. Uwezo alionao Yesu na uwe uwezo wako katika jina la Yesu aliye hai. Mamlaka alionao ya kufukuza magonjwa yawe ni mamlaka yako katika jina la Yesu aliye hai. Kila anachomiliki Yesu Kristo ni cha kwako.